Kutoka nje wa kimataifa ambao watakuja kuungana na wachezaji wazao ambao wapo, na kuna panga moja zito linaenda kupita pale na wachezaji wa kigeni ambao wapo kwenye kikosi chao. Alafu msimu ujao Azam focus yao kubwa itakuwa kwenye michuano ya kimataifa. Wanataka kufanya vizuri. Ila sasa kwenye purukushani zangu nikarukaruka niangalie msimu huu au ambao wamewekeza huko kimataifa. Unajua msimu huu ni tofauti kidogo. Azam focus yake ni kimataifa na amefocus sana, anataka ashushe wachezaji ambao wataenda kumsaidia huko kwenda kupata kile ambacho amekikosa kwa muda mrefu. Ila ukiangalia huko kimataifa sasa, kuna timu ambazo zipo kwenye kombe la shirikisho ukizisikia moyo unatetemeka. Kuna watu wazito wapo huko kwenye kombe la shirikisho, kina Ahly, Raja, wakina Casablanca, I mean kwa maana ya Wydad, wote wapo huko kwenye kombe la shirikisho msimu unaokuja. Kwa Azam ambavyo wapo, Singida ambacho wanakifanya, nini ambacho wanapaswa kufanya kupata wachezaji wazuri ambao watakwenda kuwasaidia kwenye msimu ujao kwenye michuano ya kimataifa?
Useme tu Raja, Raja ya Nabi. Raja ya Nabi.
Kwa shughuli ipo.
Na mzee yupo huko. Shughuli. Ahli leo wanamtambulisha kocha wao mpya na kutambulisha mipango yao ya msimu ujao
kwenye kombe la shirikisho.
Usiseme hivyo.
Kaka, kwenye kombe la shirikisho.
Haya.
Mnaenda kombe la shirikisho.
Sawa.
Kwa kwamba nyewe mnaenda kupindua kwamba sheria zibadilishwe mrudi kwenye ligi ya mabingwa.
Mimi sitaki kusema chochote sasa hivi. Almora tupo Afrika. Kadi nyekundu ya Marekani imefutwa. Haya, mpira ni mmoja tu kaka. Mpira una lugha yake tofauti kabisa.
Haya yatakuwa maajabu Ahly akirudi ligi ya mabingwa.
Oh, maajabu utaona wewe.
Aibu nitaona mimi kwanza. Bwana.
Shauri yako.
Jamani, nataka jicho kutoka kwenu.
Azam. Azam mimi kiukweli nikisema nifundishe jinsi ya kusajili itakuwa uongo. Wao ndo wako kwenye hilo eneo kila msimu wanasajili, kwa hiyo wanajua wanahitaji kitu gani. Azam FC ni timu ambayo kiuhalisia
Switch up.
Kiuhalisia Azam FC ni timu ambayo inajua nini inakitaka. Sasa kujihudumia mahitaji yao muhimu, hiyo kazi kwao, kwa sababu kiuhalisia kikosi cha Azam kinahitaji maboresho, na sio tu maboresho, maboresho kwanza ya kuigarantii timu kufika hatua ya makundi tena ya kombe la shirikisho na kuangalia uwezekano kutoka hatua ya makundi kwenda hatua ya robo finali. Kwa hiyo mimi nikisema niambie Azam imsajili nani itakuwa sio kweli, kwa sababu Azam ni taasisi tofauti na mimi mtu anayefanya kazi mtu binafsi, lakini Azam ni taasisi ambayo ina watu wengi wanaoleta mezani taarifa mbalimbali zinazosaidia timu kufanya maamuzi. Kwa hivyo kiuhalisia Azam FC inahitaji watu ambao wataenda kuongeza thamani kwenye kikosi. Thamani wanaiongezaje? Kwa kuleta matokeo mazuri na kuiweka Azam kwenye nafasi nzuri ama ramani nzuri kwenye ligi yetu, lakini kwenye michuano ya kimataifa. Ukiangalia Azam kuna muda unaona wachezaji wanakosa tu hali ya kujiamini, wanakosa utulivu, lakini wakitulia hivi kucheza unawaona namna ambavyo wananoga, yani namna wanavyocheza kwa kuvutia. Kwa hivyo mimi kwangu nafikiri Azam FC wao wanajua nini wanakitaka. Wanawajua wachezaji wengine wanaowataka, hilo liko ndani ya uwezo wao, jambo ambalo mimi siwezi kuwa nalijua, labda nipewe taarifa za ndani huko ya klabu, lakini kiuhalisia Azam FC wanapaswa kuboresha timu yao iwe bora zaidi ya ilivyokuwa msimu uliopita, ambayo ilishika pointi 8 kwenye makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Mimi naamini Azam FC wakiboresha timu vizuri na wana mwalimu ambaye anaijua ligi ya Afrika vizuri, wanaweza wakafanya kitu kizuri tofauti na msimu uliopita.
E bwana, tukirejea tunakuja kutazama taarifa za kimichezo kimataifa zaidi na tunakuja kutoa pesa shilingi 100,000 kwenye bonus ambayo inatoka hivi sasa. Lakini tukuja kutoa pesa.
Kwa airwaves za 89.7 Bongo FM Ngorongoro.